Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Tunajua kwamba yule ambaye wana Kibra watampa nafasi ya kupeperusha bendera ya chama ndiye atakayekuwa mbunge wa Kibra.
Kwa hiyo hamna wasiwasi kwamba labda atakayepewa nafasi atatoka kwa chama tofauti?
Hatuna wasiwasi, hatuna wasiwasi hata kidogo.
Mlitumia vigezo vipi katika kubaini hawa 11? Yaani ndio sasa mchuje mbakisha 11 wale ambao sasa watashiriki kwenye uchaguzi wa mchujo wa mwisho.
Kwanza wacha nikuambie kwamba sisi kama chama tunajua kwamba kuna watu ambao hujiingiza katika hizi ugombeaji ili kuleta tu shida baadaye waseme kwamba wameonewa ama kwamba hawakupewa nafasi ama mambo kama hayo. Na ndio kwa maana tuliamua kwamba wote ambao walikuja kule Kibra 24 watapewa nafasi waje mbele ya bodi. Sisi tukaandaa mahali pazuri, tukawatafutia hoteli nzuri, pahali patulivu, wakakaa na ile bodi, wakahojiwa kwa masuala mengi. Unazielewa vipi sera za chama cha ODM? Una maoni gani kuhusu eneo bunge la Kibra? Ni mambo gani ambayo ungependa kuyafanyia? Unazielewa vipi sheria ambazo zinasimamia vyama? Unazielewa vipi shughuli za mpigaji kura? Unazielewa vipi shughuli za mbunge?
Haya madai mtandaoni kwamba kila mgombezi wa chama cha ODM huko Kibra atalipishwa 250K na chama 20K ya kujiandikisha, jumla 270, ni kweli?
Ni kweli, kwa sababu jambo ambalo linanishangaza, nimewaelezea kwamba chaguzi hizi zina gharama. Ukiangalia pesa ambazo tunatumia kuchapisha makaratasi peke yake, nimewaambia ni maradufu ya zile pesa ambazo tumekusanya kutoka kwa hawa wagombezi. Ninahitaji kuwa na maafisa wa polisi zaidi ya 1,000 kwa ajili ya uchaguzi wa Kibera. Na kuambia ukweli, kwa sababu polling centers pale 24 ziko na polling station zaidi ya 100. Na nilisema wakati tulikuwepo pale uwanja wa Kamkunji, yule yeyote ambaye atahusika kwa fujo, wao wenyewe wana Kibra wenyewe wamesema wanataka uchaguzi wa moja kwa moja. Wenye kuharibu chaguzi za chama sio viongozi wa chama, ni viongozi wale ambao wanagombania kiti hicho, aspirants wenyewe na supporters wao. Mimi kama katibu nimewahakikishia kwamba by Friday jioni nyinyi wote mtakuwa mmeridhika na yale matayarisho ambayo bodi yetu itakuwa imeweka pale, na iwapo yeyote atakuja kuvuruga amani siku ya uchaguzi, huyo mgombezi pamoja na wafuasi wake, sisi tunawaondoa, si tu katika hiki kinyang'anyiro, tunakuondoa kwenye chama.
Niliona jina kwenye mtandao na mimi ukweli usema kwamba sisi ni chemchemi ya ukweli, kwamba jina la Sifuna lilikuwa linaonekana kwenye kinyang'anyiro cha Kibra, lilipotea wapi tena?
Na unajua, mimi ni hivi karibuni nimekuwa na uhusiano mgumu sana na vyombo vya habari.
Lakini sio sisi
Mimi kama mwanademokrasia kwanza najua kwamba nchi yote yenye demokrasia lazima iwe na vyombo vya habari ambavyo viko huru. Naona wamesema pale Tuju ambaye ndio katibu mkuu wa chama cha Jubilee, yeye sasa ati yeye ndio mshauri wa karibu wa baba. Nikashindwa haya wameyatoa wapi? Fake news. Alafu mwenye kuweka zile fake news kwa gazeti namuona tena amekuja Twitter kushangaa kwa sababu ya fake news ambayo yeye mwenyewe ameweka pale. Nasoma kwa magazeti kwamba Sifuna naye yuko kinyang'anyironi kule Kibra.
cha Kibra.
Nashangaa hawa watu wanatoa majina yangu wapi? Haya yote ni fake news, na unajua sielewi ni nia gani wako nayo.
Kwa hivyo Jubilee wakileta mko tayari.
Sisi tuko tayari kwa sababu nimekueleza sisi ni tunaamini katika mfumo wa demokrasia wa vyama vingi. Nakumbuka wakati ule tulikuwa Moi Girls, ndugu yangu na rafiki yangu sana Mheshimiwa Sakaja akasema kwamba kwa sababu yeye ana ushawishi mkubwa sana na rais. Alimwambia kule Migori akamsikiza, akamwambia kule Embakasi akamsikiza. Sasa sijui ushawishi wake umekwenda chini ama alikuwa anatudanganya. Na yeye mwenyewe alisema atakuja apige kampeni na mimi.
Na huwa akosi Jambo Kenya, najua anasikiza.
Kwa hivyo mimi nangoja nimshike.
Sasa unangoja.